Jeshi la polisi pia limekuwa likifuatilia taarifa ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kuwepo kwa tukio la mwanafunzi wa kike wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutekwa nyara, lakini pia ametekwa katika kituo kinachoitwa cha kontena kilichopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na baadaye wametumia usafiri wa bajaji na kumpeleka mpaka Kimara, na wakaenda baadaye kumrudisha eneo la Masaki na kumtelekeza baada ya kuwa wamempora na kumjeruhi. Taarifa hiyo kwa watu wenye kumbukumbu kama ilivyo iliwahi kutokea miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo taarifa hiyo sio ya kweli, na baadaye imeeleza pia kwamba kuna mwanamke mmoja katika mtiririko huo ametekwa maeneo ya Sinza na baadaye akaondolewa, akajeruhiwa na kuondolewa titi lake la kushoto na pamoja na sehemu za siri na kumweka katika mazingira ambayo ni hatarishi zaidi. Jeshi la polisi linapenda kutoa taarifa kwamba taarifa hiyo ni ya uongo, sio ya kweli. Hakuna mtu aliyetekwa Sinza kukatwa titi la kushoto wala kukatwa sehemu zake za siri. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linazo taarifa tatu tofauti ambazo tunafikiri wananchi wanapaswa kuzifahamu ikiwa ni sehemu ya jitihada za jeshi hili kuzuia uhalifu kama sehemu ya mkakati wake wa kazi, lakini pia kuona wanaohusika na vitendo vya kihalifu baada ya kuwa jitihada za kuzuia labda wamezikwepa, wanapatikana na wanapelekwa kwenye vyombo vya kisheria kwa hatua zaidi. Jambo lingine ambalo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linataka wa ndugu waandishi mfahamu ni mafanikio ya ufuatiliaji katika harakati za kukomesha kama sio kuzuia matukio ya wizi wa pikipiki na baadaye kusababisha kwa baadhi ya watu kupoteza maisha wakati wa kuporwa au kujeruhiwa. Jeshi la polisi limekuwa likifuatilia kwa kutumia timu maalum watu mbalimbali ambao wamekuwa wakijihusisha na matukio haya ya wizi na unyang'anyi wa pikipiki. Lakini limefanikiwa kuwapata watuhumiwa katika makundi tofauti tofauti 23, lakini kupata pikipiki zilizoibwa 39 na nyingi baada ya kuporwa kwenye maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam zimepelekwa mikoa ya Dodoma na Singida. Pikipiki hizi zimekamatwa na baadhi ya watu pia wamekamatwa, lakini pia jeshi limefanikiwa kukamata watu wanaojihusisha na kutengeneza nyaraka mbalimbali za uongo za kugushi za taasisi mbalimbali za serikali zikiwemo za TRA kwa maana ya kuwapa wahusika kadi bandia baada ya pikipiki hizo kuibwa, lakini pia nakala za bima za uongo baada ya pikipiki hizo kuibwa, lakini pia kutengeneza hata namba za pikipiki hizo za uongo zinazolingana na hati za uongo ambazo walikuwa wamezibandika kwenye pikipiki hizo zilizoibwa. Zimepatikana pia nyaraka tofauti tofauti kwa mtuhumiwa huyo ambaye yuko kwenye kundi la mwendelezo wa wizi, zikiwa na maandalizi ya kutengeneza hati mbalimbali za vyeti vya kuzaliwa, wakati mwingine vyeti vya shule, wakati mwingine nyaraka za kugushi za ofisi za usalama barabarani, Na taasisi zingine za kiserikali ambazo zina mahitaji muhimu ya mara kwa mara kwenda kwa wananchi. Nyaraka tofauti tofauti ni pamoja na risiti za kugushi 18 za kusafirishia pikipiki, kwa sababu wanajua kuna askari barabarani wanahoji, kwa hiyo wanazo risiti ambazo zinatumika katika kusafirisha invoice. Lakini pia zipo kadi zaidi ya 11 za usajili wa pikipiki za kugushi. Zipo kadi 3 za usajili za uongo za magari na pikipiki. Vipo vyeti mbalimbali vya kuzaliwa vya kugushi, lakini kipo kitabu kimoja ambacho kazi yake ni kutoa nakala za bima za uongo za kugushi katika makundi haya ya wizi, na nyaraka mbalimbali za TRA pia zimekamatwa, zingine zikiwa kwenye maandalizi ya kujaza vitu ambavyo ni vya kugushi. Pia zipo hati mbalimbali zenye nembo ya Jeshi la Polisi za kugushi. Pia imepatikana mihuri mbalimbali ikiwemo ya TRA, ya RITA, mamlaka ya bandari, lakini na mihuri mbalimbali yenye nembo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imepatikana pia hati za vizazi na vifo ambazo ni za bandia na mihuri yake ya bandia. Watuhumiwa hawa nao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.